Sasa wewe hapo vipi vipaumbele vyako?
Mimi vipaumbele vyangu, kitu cha kwanza kabisa nikiingia bungeni, kitu cha kwanza nitahakikisha walemavu Iringa mjini kuna shida ya walemavu wengi wanaishi posta, wanakaa posta, wanaomba hela. Mimi nitahakikisha kila mlemavu
Una uhakika kwamba walemavu wengi wanakaa posta? Wengi wangapi?
wapo, kuna wengine sio walemavu.
Wangapi? Yani
Kwa idadi kabisa wanaweza kawa zaidi ya 30 au 60.
sasa 30 ndo yani unakwenda bungeni.
Hawajatoka peke yao, wana ndugu zao huko walipotoka kijijini kwao. Kwa hiyo ndugu wanawasababisha wale waje mjini kuomba. Nakwambia leo Brother Francis Godwin, wewe chukua milioni 1 mpe mlemavu ambaye anaomba hapa posta Iringa mjini, mwambie milioni hii hapa, tafuta biashara fanya, utakuta kesho narudi kuomba. Kwa
Kabla hujaenda bungeni umekwisha fanya nini kwa walemavu ambao unakuwa unashinda nao posta?
siwezi, ndio maana nikwambia nataka hao wote waondoke Iringa mjini, kwa sababu Iringa hii watu inatakiwa wapambane.
Kwa hivyo wewe sera yako kubwa ni kuweza kuwaondoa walemavu Iringa mjini.
Walemavu wote watakaa sehemu moja, kwa sababu ukiwapa ila leo milioni 1, kesho wanarudi tena Brother Francis Godwin. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, hiyo ya kwanza.
Unaposema wanakaa
Ya pili, nitahakikisha Iringa mjini unajua kuna wasanii wengi sana. Alafu
tuanze tumalize kwanza la walemavu kwamba hawa watakaa sehemu moja wapi? Na unazungumzia watu 30 kati ya watu zaidi ya 100,000 Iringa mjini.
Nitawajengea sehemu, watakaa hapo, watalelewa kama watoto yatima. Ila kuna wengine wanajiweza, sio walemavu wote.
Yaani
Ila kuna wengine wanajiweza, ndio maana wanafanya shughuli zao. Ila hao ombaomba Iringa mjini nataka niwahamishe.
Kwa hivyo wewe target yako kubwa kwenda bungeni kwamba uende kuwahamisha ombaomba mjini.
Nawahamisha ombaomba mjini.
Unawapeleka?
Wakae kama wana ndugu nyumbani kwao, wataenda kwa nyumbani kwao. Na kinyume cha hapo, kama hawana ndugu, watajengewa nyumba, watakaa sehemu moja, na udhamini nitaombea, watakaa sehemu moja. Ombaomba tu.
Kwani ujenzi wa hiyo nyumba utagharimu kiasi gani?
Ujenzi wa hiyo nyumba haiwezi kagharimu chini ya milioni 15.
Wewe sasa hivi umeshajenga hiyo nyumba ya kwako kwanza?
Nyumba ya kwangu kwanza. Blaza, umetumwa nini? Mbona niuliza maswali ambayo haeleweki?
Ah, ndio, yani wewe unaishi wapi? Wewe mwenyewe unaishi nyumba kupanga.
Mimi nimepanga.
Sasa nianze kuwajengea. Kwa nini wajengea wenzako?
Kwa nini? Ndio maana nimesema hivi, wale hao wanaomba omba mjini, mimi sitaki kuwaona. Wanaomba omba tu mjini sitaki kuwaona.
Kwa hivi
Alafu pia mimi nitaanzisha chama cha wapangaji Iringa mjini.
chama cha wapangaji Iringa mjini.
Ndio.
Kwa hivyo wenye nyumba watoke kwenye nyumba zao wajiunge kwenye chama cha wapangaji.
Sio wenye nyumba, wapangaji tu.
Wapangaji tu.
Wapangaji tu.
Kwa hivyo mwenyewe mbunge unahitaji kuja kuwa mpangaji, uwe mtetezi wao.
Mimi sasa hivi nimepanga. Na hata hivyo baada ya kuchukua ubunge mimi nitaendelea kupanga
Kwa hivi unagombea ubunge ukitokea kwenye nyumba ya kupanga na una mpango kuanzisha chama chako cha kutetea wapangaji.
wapangaji.
Kwa hivyo utakuwa mbunge lakini pia utakuwa mwanaharakati wa kutetea wapangaji.
Kwa kutetea wapangaji, kwa sababu wapangaji utakuta mpangaji kalipa kodi ya miezi 6. Utakuta wewe Francis Godwin mwenye nyumba umeshalipwa kodi ya miezi 6, bado miezi 3 mbele unaanza kumwambia mpangaji eti naomba nisaidie hela kama 200,000 nikopeshe. Sasa huo ni unyanyasaji.
Kwa hivyo unaenda bungeni vipaumbele viwili: kuwaondoa ombaomba mjini na kuanzia chama cha wapangaji.
Kuondoa ombaomba na kuanzisha chama cha wapangaji.
Unafikiri hayo ndio mahitaji ya wakazi wa jimbo la Iringa mjini?
Iringa mjini hakuna shida. Iringa mjini kazi ashafanya rais. Rais John Pombe Magufuli kafanya kila kitu. Sasa mimi nikiingia bungeni kazi yangu kuwatetea machinga, chama cha wapangaji na ombaomba Iringa mjini sitaki kuona.
Kwani sera ya chama chako cha Mapinduzi, chama cha Mapinduzi ndio hiyo kuwaondoa ombaomba na kuwatetea wapangaji?
Nimekwambia hivi, hizo sera zangu mimi.
Nipe za kwako wewe.
Hizo sera zangu Francis Godwin, inaonekana kama unanipa maswali ambayo umetumwa. Nimekwambia hizo za kwangu mimi, sio Chama cha Mapinduzi. Endapo nikichukua fomu tarehe 14 ya kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini, nitaangalia sera ya Chama cha Mapinduzi nasema nini, na hizo za kwangu lazima niwe nazo.
Sasa nafikiri za kwako zitapenya kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatambua binadamu wote ni sawa. Kwa hivi na kila mmoja kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba kila mmoja anaweza kuishi sehemu yoyote pale alipochagua.
Blaza,
Na kazi, kufanya kazi yoyote inayomuingizia kipato. Sasa uone kwamba kuanza kuondoa ombaomba, kwamba wapinzani wa kwanza kwako watakuwa ombaomba, kwa sababu wanataka kuwatoa mjini ambako wamejizoelea kupata nani riziki.
Blaza, nimesema hivi, hao ombaomba ukiwapa milioni 1 sasa hivi hapa leo hii brother Francis, tutoke hapa twende pale posta tukamuone ombaomba mmoja tu, tumpe milioni 1, kesho anarudi tena kuomba. Ina maana kashageuza ajira. Kama kageuza ajira, huyu ni mtu mwenye nguvu, inatakiwa kapambane, afanye kazi za kushona, afanye hata kazi za miguu. Kama ana miguu atafanya kazi za mikono, kama ana mikono atafanya kazi zingine tu.
Una mkakati gani sasa wa kuweza kuwawezesha? Hana mikono, hana miguu. Sasa atafanya kazi gani nyingine?
Kuna vituo vingi brother vya kulelea watoto yatima, wataingia, tutawaingiza kule.
Kwani kwako wewe tafsiri ya yatima ni mtu mwenye umri wa miaka mingapi?
Yatima kwangu mimi naona si mwenye umri tu, inategemeana. Kuna mwingine ameachwa na mamake, sawa, na babake, wazazi wote wameondoka. Kuna mwingine ni mlemavu tu ana msaada, au tunawaunganisha kwenye yatima.
Kwani mlemavu, kila mlemavu ni yatima?
Sio kila mlemavu ni yatima. Ndio maana unakuta kuna walemavu wengine wanafanya kazi blaza. Kuna walemavu wako vizuri wanafanya kazi.
Sasa unakuta
Ndio maana
Mheshimiwa mgombea kwamba unakuta wanaoomba kwamba wengi ni watu wazima. Sasa huyo unamuingiza kwenye kundi la ulemavu, unamuingiza kwenye kundi la yatima.
huyu ana matatizo. Huyu ndio sasa huyu anaomba, huyu anaomba, huyu anaomba.
Wewe una wazazi wote? Wewe hapo una wazazi wote?
Mimi na wazazi wote. Ndio maana unakuta siombi mitaani. Sinyoshi mikono. Kwa hiyo ukiona mtu ana miguu na mikono anaomba mitaani, basi huyo ana matatizo ya akili, inatakiwa achapwe viboko.
Kwa hivi mbunge kwamba wewe utatandika watu viboko.
Sio watu, nimesema omba omba. Kama ana mikono na miguu atachapwa viboko.
Yaani omba omba, yaani kama mtu akiomba kwenye jimbo lako anatandikwa fimbo kama na miguu na mikono.
Anaomba jani? Huyu ni halali kupigwa blaza.
Sasa unategemea nani atakaye kupigia kura kwa sera hizo?
Kwani omba omba wengi wanapiga wanaomba omba kwanza hawana vitambulisho. Sawa blaza. Na blaza utafika kuamini tarehe 14 naenda kuchukua fomu. Na ubunge Iringa mjini mimi nasubiri kuapishwa.
Wewe unafikiri utafanya kipi ambacho Msigwa kufanya?
Kwani Msigwa amefanya kazi gani? Wewe unaweza kuniambia kazi amfanya mbunge Iringa mjini?
Unajua kazi za mbunge?
Unajua kazi aliyofanya Iringa mjini?
Eh?
Unaijua wewe kazi aliyofanya Msigwa?
Yaani wewe ambao unaenda kugombea kwamba ushaona kwamba Msigwa alitaka kufanya moja mbili tatu hajafanya, mimi naenda kufanya.
Mimi sijaona Msigwa amefanya kitu. Kwa mimi sijaona kama Msigwa kufanya kitu.
Ulitaka afanye nini mwanzo?
Mimi sijui, yaani mimi sijui na yeye ajui wajibu wake, ila mimi kwa Iringa mjini ili jimbo, sikiliza brother.
Sasa wewe mwenyewe hujui kwamba wajibu wa mbunge wewe unaujua.
Ili jimbo kuna miula miwili. Mbunge Msigwa ameshinda miula mingapi? Miwili. Tangia ameingia bungeni hamna kitu alichokifanya. Mimi kwangu sijui.
Ulitaka afanye nini? Yaani wewe mwananchi ulitaka akufanyie nini?
Kwani brother Francis Godwin ulitaka kuuza maandazi bungeni?
Yaani kwamba hoja kwenda kuuza maandazi bungeni hiyo kwako, kwamba wewe ulitaka mbunge wako.
Alizungumzia swala la utalii. Sijaona. Amefanya kazi ya utalii sijaona. Alizungumzia kama amesawa, alizungumzia garden ya manispaa ile ndio ataweka sehemu ya utalii. Miula miwili, hamna kitu alichokifanya blaza.
Sasa wewe mwenyewe unakumbuka katika maelezo yako kwamba Iringa mjini kila kitu Magufuli amefanya.
Ndio
Hakuna kitu chochote ambacho kipya. Sasa unasemaje mbunge tena hajafanya?
nimesemaje? Mbunge hajafanya. Magufuli ameshamaliza kila kitu. Ndio maana mimi nimesema nikiingia bungeni, cha kwanza kabisa nitaanzisha chama cha wapangaji. Ya pili nitahakikisha ombaomba mjini hamna, watarudi kwao.
Na sio kuwa na mikono na miguu.
Asikuwa na mikono na miguu atapewa mtaji, na nikimkuta naomba anakula fimbo.
Hey.
Kitu cha kwanza nikiingia bungeni.
Kwa hivyo ofisi ya mbunge kutakuwa na fimbo kwa ajili ya kuwatandika nani omba omba.
Sasa mbona unakaa kama umetumwa? Nasemaje? Kitu cha kwanza nitahakikisha ombaomba Iringa mjini hawapo. Kitu cha kwanza. Afu ya pili nitahakikisha chama cha wapangaji Iringa mjini, na pia nitawatetea wasanii.
Kwa hivi kwamba ukiwa mbunge, kwamba kwa sababu mwenyewe unaona ishi nyumba ya kupanga, kwamba utaanzisha chama cha yani kwamba utaanzisha nyumba kwa ajili ya kukaa walemavu na omba omba.
Bro, nitafanya hivyo. Kwa mlemavu hataungana na mimi, lakini mlemavu asioungana na mimi kwa Iringa mjini, wale ombaomba tu, sio walemavu wote. Sitaki watu na walemavu. Wale ombaomba tu, nimekuambia blaza, watapewa mitaji na nikiwakuta wako posta viboko. Yaani nikiwakuta wako posta naomba, watakula viboko. Alafu pia nitaanzisha wale, unajua blaza, kuna wanawake Yuko na mume wake, wanaunda tu kitu kwamba wafanye fumanizi. Wakishafanya fumanizi, yule mwanamume anachukuliwa pesa na baadhi ya mali zake. Sasa mimi nitahakikisha baada ya kuingia bungeni nitaleta wanasheria kuhakikisha wale fumanizi ambao wameorganize kwamba wamfumanie mtu wachukue hela zake, mimi nitahakikisha nawatetea, kwa sababu kuna wanawake duniani wana roho mbaya. Kwa hiyo nitakutetea brother Francis Godwin, ukifumaniwa huko na mwanamke na mke wa mtu, mimi nitakutetea. Nitahakikisha wanasheria nitawaweka wa kutetea hao wafumanizi wanayefumaniwa.
Mtazamaji, sera za mbunge mimi kiukweli zinaniumiza kichwa.
Blaza, huwezi kuamini, mimi nakwambia.
Yaani umekuja na vitu tofauti kabisa na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nimekwambia hivi, ilani mimi hivyo vitu vyangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi, pale nitapoenda kuchukua fomu, nikichukua tu fomu, na mimi nina uhakika wa kushinda Iringa mjini, kwa sababu Iringa mjini hakuna mgombea mahiri kama mimi. Hakuna mgombea mahiri. Mimi niamini ninachokwambia. Hakuna mgombea mahiri kama mimi.
Hivi kati ya wote hawa 30 na ngapi waliojitokeza, wewe ndio zaidi?
Blaza, wameshaanza kuniogopa. Wananipigia simu kabisa, bro, usiende kuchukua fomu. Naambia nyinyi tulieni. Mimi ni kijana. Hatuwezi kuchukua, wananchi wa Iringa wamesema hawezi kuchagua mtu mzima kuanzia miaka 60, 40 na kuendelea. Wananchi wa Iringa wanataka kijana atakayempigia simu, bwana njoo huku kuna pombe, tunaenda kunywa pombe. Njoo huku siku na nini, tunaenda. Sasa tukikuchagua brother Francis Godwin hapo una miaka zaidi ya 50, tunashindwa kukupigia simu brother, njoo kutupige pombe huku, tunaogopa. Tutaanzaje sasa? Kwa hiyo Iringa mjini wanataka mbunge kijana.
Kwa hivi wanataka kijana kwa ajili ya kwenda na kunywa pombe.
Wanataka mbunge ambaye atapigiwa simu muda wote usiku ataamka.
Sasa mheshimiwa Mtiania, mbona kama sera zako mimi sizielewi leo?
Wewe sera zangu huwezi kuzielewa, huwezi kuziamini. Hawezi kuzielewa sera zangu, lakini Iringa mjini hakuna mbunge atakayepitishwa zaidi ya mimi. Hicho ndio kitu ambacho nakwambia.
Na iwapo chama kitakuacha wewe kitakuwa kimepoteza nini?
Chama kikiniacha, sidhani kama chama kitaniacha.
Kuacha.
Kikiniacha, mgombea atakayepitishwa na Chama cha Mapinduzi, nikigundua ana uwezo wa kusapoti michezo, nikigundua ana akili kubwa, nitamuunga mkono.
Akili kubwa unamaanisha nini?
Yaani akili kubwa, yani kufikiria vitu vingi. Kwa mfano Iringa mjini kuna michezo mingi sana, watu hawasapoti michezo blaza. Niamini mimi ninachokwambia. Watu hawasapoti michezo, hawasapoti sanaa yetu ya Iringa, hawasapoti mpira, yani hawasapoti chochote. Yani watu wanajijali wao. Yaani wabunge waliopitishwa waliopita walijijali wao. Kwa hiyo sasa hivi nikigundua huyu mbunge, mimi nikiacha kwenye chama changu cha Mapinduzi, akijaniteua kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Iringa mjini, mimi nitaangalia mbunge mwenye kusapoti michezo, mbunge mwenye kusapoti kila kitu ambacho kinatokea Iringa mjini. Ila zaidi ya hapo nikigundua mbunge anajijali yeye maisha yake, siwezi kumuunga mkono huyu mgombea, na huyo mgombea nadhani hataweza kushinda. Hataweza kushinda.
Na mheshimiwa mbunge, sasa unazungumzaje issue ya Msigwa kugombea urais?
Msigwa kaniogopa. Msigwa mjomba kaniogopa. Na nimesikia kwamba anagombea urais afu anakuja kugombea ubunge hapa Iringa mjini. Kwa hiyo Msigwa sasa hivi hana chake Iringa mjini. Niamini mimi ninachokuambia bro. Hawezi kupita.
Sasa hivi unaishi mtaa gani?
Mimi naishi Kihesa. Naishi Kihesa, mtaa wa Mwenge.
Okay. Na ukipata ubunge utaendelea kuishi Kihesa?
Bro, mimi nishazoea Uswahilini, maisha yangu Uswahilini. Siwezi kujenga nyumba mimi. Mimi nyumba nitajenga mbinguni, siwezi kujenga duniani.
Kwa hiyo umezoea kupanga
Kwa hiyo mimi ndapanga tu mwanzo mwisho bro. Niamini mimi ninachokuambia. Ndio maana nimekwambia bro, kitu cha kwanza kuhakikisha michezo naenda, kitu cha pili kuhakikisha kuandaa chama cha wapangaji, kitu cha tatu ni kuhakikisha nitaleta wanasheria kwa wale watu wanaofumaniwa kuwatetea.
ya fimbo kwa ombaomba.
Fimbo omba omba kama kawaida watakula fimbo bro. Hapo mjini hawezi kukaa bila utaratibu hapo. Watakula fimbo kwa sababu wana nguvu, omba omba unajua wana nguvu.
Tutaendelea kesho. Mtazamaji, kwamba leo namgombea kiboko. Leo namgombea kiboko, lakini pia kesho tutakuwa naye kwamba aweze kutuambia vipaumbele vyake vingine. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin na nilikuwa na tumepata kuweza kuzungumza kwa njia ya simu na mwalimu ambaye Amefukuzwa kazi ya ualimu baada ya kutia nia kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini, kwamba mwambia chagua moja, chagua kazi ama chagua siasa. Na kama utachagua kazi, nenda basi kwenye vyombo vya habari katangaze kwamba mimi bwana Andrew niwe kutangaza nia ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chadema, sigombei tena. Naye amesema hawezi kufanya hivyo. Lakini pia nilikuwa naye mtiania mwingine kupitia Chama cha Mapinduzi, Bwana Mloka Erasto Kilooka alimaarufu kama Magumashi.
Erasto Kiloko. Blaza, niamini mimi. Tarehe 14 kuchukua fomu na ushindi upo. Uhakika yani huu blaza. Yaani hapo uhakika.
Sasa mbona unaondoka kipindi hakijaisha?
Yaani mgombea na mambo mengi, nataka sasa kuangalia wananchi wanaendaje.
Haya bwana, basi kwa heri. Asante sana mheshimiwa mgombea.
Blaza, hakikisha ombaomba mjini hawatakuwepo nikipita siku hiyo. Ni fimbo tu.
Haya bwana. Haya, mtazamaji, kwa heri. Sasa nakosa mtu wa kuweza kuongea naye, mgombea ameamua kuondoka kwenda nafikiri kutafuta fimbo. Mimi naitwa Francis Godwin, asante sana mpiga picha yetu Kiamba Boys.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.